Wanangu, mimi nataka niwape story moja tu mwanangu, ambayo ilinitokea mimi kwenye maisha au vipi? Oya, kuna siku moja Mnyamwezi nimetoka zangu Bongo nikaingia zangu Zanzibar, au sio? Katika harakati tu za maisha mwanangu, za kushoot na nini. Mnyamwezi kweli mwanangu, tukafika kule, nikapokelewa na wenyeji Mnyamwezi, tukaanza harakati zetu. Action action, kushoot kushoot. Oya, kuna nyumba moja tukafika mwanangu, nikakuta mtoto mmoja hivi, mtoto mzuri. Nafsi yangu ikajikuta kama imempenda yule mtoto. Kwa muda fulani nikauliza wenyeji, akaniambia yule mtoto mwanangu anaishi hapo tu, kama vipi? Tumzetu mwanangu, mimi nikakutanisha naye kweli, mtoto nikakutanisha naye, nikazungumza naye, mtoto kama kale kama seke hivi mwanangu hataki kuelewa. Sio jua watoto wa Zanzibar tena mwanangu ana imani, wamekuja katika mazingira ya dini. Alafu mimi sisi watu wa bara tunaonekana kama wauni sana wale, sio jua yani tumepinda, yani tumeeleweki yani. Kweli mwanangu, katika kulialia Mnyamwezi mtoto siku moja akaingia kingi. Akakubali, ho, mimi nikubali. Kutokana na wewe unanipenda ila unioe, mimi nikamwambia, mimi mbona naoa, mbona Kinyamwezi tu, mbona mimi nimekupenda kweli, nataka nikuvushe maji nikupeleke zangu Bongo nikaishi na wewe. Mtoto kaja. Sasa vipengele vikaanza pale kwenye kupiga show. So unajua tena mwanangu mtoto amekuja kwenye mazingira ya dini sana. Kila nikiforce mwanangu nipate show, mtoto hataki. Mtoto anakunjua. Akasema baridi. Ila kuna siku mtoto nitapata tu mwanangu anachokitaka. Akijaa mtoto nahakikisha ushindi na kupeleka nyumbani mwanangu. Sitaki nifanye makosa hata kidogo. Kweli mwanangu, siku sio siku mwanangu, siku ikafika. Mtoto kweli kumpigia simu siku akaniambia kweli leo tunaweza tukakutana. Upo wapi? Nikamwambia mbona mimi niko round tu hapa napiga misele na washikaji. Wewe tu. Akaniambia basi poa, mimi nakuja. Tukaonana, tukaingia zetu nyumba za wageni, tukaenda kupumzika. Au sio bwana? Kweli mtoto nikamuuliza mtoto, sasa tupo zetu ndani hapo. Unakula nini? Ah, mimi sili chochote mwenzako, mimi watu wa bara mchele kutokea madansi nikalala mimi. Ah, kaambia acha masiala bwana. Kwa hiyo mimi unanifananisha na hawa watu wa ajabu. Mimi sina hizo pigo bwana. Wewe niamini, ah, usijali, mimi nishakula nyumbani, mimi kwa kutania tu. Basi nikamwambia poa, kwa ushakula nyumbani nini? Kwa hapa nataka tufanye vitu vyetu, tufanye show, si ndio? Akaniambia kuna shida sasa mimi tena. Kwa sio kweli mwanangu, mtoto ndo kaja, mtoto hapa, mtoto mbichi mwanangu unamwachaje? Oh, Mnyamwezi nilijipanga mwanangu. Si unajua tena katika yale mazingira yetu waweza kupima oili, siweza kunini mwanangu, mimi sijaanza huko boy. Akasema leo mimi naanza tangu chini kwenye kidole. Oh, ile napeleka ulimi tu nikashika vichwa. Wewe mama msikilize, wewe baba. Nakuomba nisikilize kwa makini mie. Ah, Mnyamwezi nikatoa macho pa. Mtoto vipi tena? Mbona kama hivi? Mbona mtoto kwenye steam? Akaniambia naomba nielewe kitu kimoja. Ukitaka kunitenda wewe nitende, ila mambo ya kulamba lamba kama mijibwa, mie sipendi ati. Tena utanitibua. Kama unataka hili swala liahirishwe, wewe lambe lambe kama mijibwa. Da. Oya mboi, Mnyamwezi alinikata steam mwanangu. Oya, alinitoa kwenye reli kabisa mwanangu, nikajikuta nimeloa. Huyu mtoto vipi? Mimi nataka nimwandae. Alafu ananiambia oh, mambo ya kulambana lambana kama mijibwa, mimi sipendi. Ha. Oya, mademu wa Zanzibar anazingua mwanangu, mnazingua. Hawa nini nataka vipi mwanangu, mbona mnazingua?